Alafu wakitoka tu pale tuna access tuanze pale. Vijana, utatusaidia alafu hata hizi mawe. Naona hizi mawe tutaondoa hapo. Nataka alafu hapo tutaweka barabara ya kwenda mpaka huko. Yeah. Sasa boss. Yes, boss.
Jambo sana.
Lakini huku nje naona iko sawa. Si mbaya.
Sawa.
Nataka tu niangalie pale. Tulikuwa tumesema naweza weka ndege moja kama itashuka ishuke hapa.
Hapa hivi.
E, pale tu hapo. Na ingine tuangalie huko huko nyuma. Finally, the day is here. Siku ya Ijumaa hapa Salgaa tutakuwa na empowerment ya vikundi ya vijana wetu hapa Salgaa, na tunaendelea na mipango. Everything is on course. We finished all the planning. Now we are on ground. Tomorrow they come, they start preparing the stage, putting up the tents, testing of sound. All the 75 groups are ready for that day, D-Day on Friday. We have local artists who will be gracing the stage early in the morning. Then will be followed by the big artists. Then later on, the main event, we'll get to the main event. Then we conclude the fundraising in support of youth groups from Rongai. So tunasema vijana wa Rongai tunawakaribisha, hata majirani kutoka Molo na any parts of this country ambao wanajisikia siku hiyo kuja kujumuika na sisi kusimama na vijana wetu hapa Rongai kwa mambo ya empowerment. Na tunajua tuliona last year tulimwona Deputy President Mr. Fireman Kithure Kindiki akizunguka all the sub counties, alizunguka the 10 sub counties in Nakuru County. Tulimwona hapa Baringo akawa amezunguka yote, but unfortunately hapa Rongai tukawa na shida. Tunajua tuko na kiongozi ambaye network yake iko chini, ndio sasa vijana wenyewe wakatuweka pressure. Sasa tumejipanga, ndio tunaambia vijana muje. Tunataka tu kutoa kumwambia Mheshimiwa Chebor, unakaribishwa kwa hii function, lakini mambo ambayo unajaribu kupanga ya kuja kufuruga mkutano ama watu waje wakupigie watu wengine kelele, tunakuonea 18, my friend, na tunakwambia hiyo mchezo huwezi kutuletea. Hii function ni mwecheche, na sisi tunakuona na tunakuonea mbali. Mchezo hapa hauwezi kutuletea, tushajipanga. Wale ambao unasema unataka kutuletea hapa kutufuruga, tunawajua na tunawajua wote vile umepanga. Tunakuambia kuja kwa kistaarabu, njoo ushiriki na sisi, ulete ile chochote ambayo unataka kuleta, na kama unaona unataka kuja kutufuruga, basi ni heri ujipe shughuli, kwa sababu sio lazima ukuje kama unataka kuja kutufuruga. Ndio nakwambia hiyo siku ni mwecheche, na wewe tuko na wewe kwa rada, tunakucheki, usituletee hapa, hatutaki kisirani. Tunataka hiyo siku iwe siku nzuri kwa vijana wetu. Hawa wageni ambao umejaribu kuwapigia masimu eti wasije siku hiyo kwa hafla, tunakuambia we are very much aware, na tayari wametuhakikishia kwamba siku hiyo watakuja. Na mimi nakuuliza, hii chuki uko naye na vijana, tunajua kazi ilisha kushinda, tunavumilia tu hiyo masiku ifike uelekee nyumbani. Siku hii ya leo hata umejaribu for the first time since uchaguliwe, siku hii ya leo umejaribu, umetembea, umefika kule Stima Plaza Nairobi kujaribu kufuatilia mambo ya stima ya kule Solai, na ni vizuri umejaribu leo, umefika. Juzi tulikuambia tumekupatia mwezi moja, ndio hii karibu wiki inakwisha, wiki ni tatu. Ikikushinda tulisema hiyo kazi tutakuja kutimiza. Tunajua kule Kamosop, kule Solai Pia umechukua pesa kwa watu shilingi 1,000 moja katika manyumba za watu ukiomba uwekewe stima. Na tunajua kuna mashamba kama zingine tano ambayo wewe ukitumia kibaraka yako wanaitwa Muska, mumekuwa mkisanya hizo pesa ndio mnatumia kupiga naye sherehe kule Nakuru na kule Nairobi West. Tunakuambia kama hiyo pesa ndio umechukua kwenda naye Nairobi West, umetuwestia hiyo muda, ile imebaki ni chache. So tunakuambia kuja, ukuje na adabu ama ujikalie kwako, sisi tupange kazi yetu kulingana na vile imeshapangwa na tuko na utaratibu yetu. Kwa hiyo tunakualika hiyo siku, kuja, kuja na heshima. Kama sio hivyo, tumekuambia hiyo siku ni mwecheche na tunakucheki na tumekuambia tuko kwa rada yako. Wale ambao umenipangia wajaribu kuniumiza, ninawajua, tushaongea. Kwa hivyo hakuna kitu utafanya. Asante.